Karibu Jicho la Nje. Mimi ni Kamau Kamau. Leo tuko katika jiji la Simcoe. Simcoe ni ufuoni wa Lake Erie ambalo limeshikanisha Canada na USA. Leo tuna bahati kukutana na Mkenya hapa ambaye hajakaa sana hapa Canada, lakini amekaa miaka yake. Kwa hivyo leo tunataka kujadiliana mambo yanayoendelea Kenya. Ataanza na kutuambia jina lake na kisha tuendelee kutoka hapo. Atatuambia ametokea wapi Kenya na mambo kama haya. Karibu ndugu yangu, tuambie jina lako kwanza kamili.
Kwa majina mimi ni Alex Kariuki, nimezaliwa pale Kiambu na mimi ni Mkenya, nimeishi hapa Canada takriban sasa ni miaka 3.
Miaka 3. Bado ungali mbichi hapa.
Huku ni mimi mgeni.
Lakini sio mgeni sana.
Si mgeni sana.
Kila mmoja wetu alipokuja hapo alikuwa na ugeni wake.
Ndio.
Sasa tuambie sasa, wewe umetoka Kenya hivi majuzi, kwa hivyo una picha nzuri kidogo ya vile mambo yanavyoendelea kule.
Ndio.
Watu ulioko hapa tunasikia mambo ya ufisadi imekuwa nyingi sana. Je, ni ukweli ama ni siasa tu watu wanapiga?
Kusema ukweli, ufisadi umekithiri nyumbani. Na utaona kila uchao, kila siku kuna kama si ufisadi mpya, kitu kingine, miradi ambaye haikamiliki, mikopo ambayo Wakenya wanaendelea kuwekwa kila siku. Na ukiangalia dhamana ama ile miradi ambayo inafanywa haiambatani na usaidizi wa wowote kwa mwananchi. So mimi mtu akiniuliza kama ufisadi ungalipo, nasema
Tapata sauti kidogo baba.
oh, yes. So I think bado ufisadi upo kwa wingi sasa zaidi.
Upo kwa wingi sasa, hata ndio unakithiri zaidi. Aha.
Na
Lakini sasa wewe niambie, kulingana na maoni yako, ufisadi huu huletwa kuna nini hasa?
Ni mimi ningesema vile Mrasha husema, samaki huoza kutoka kichwani. Na ukiangalia katika hii serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, alianza na katiba mpya ambayo pia ilianza na makaunti 47. So kwa serikali kuu unapata kuna ufisadi, alafu pia ni kama pia ufisadi tumeipeleka mashinani, katika zile kaunti zenyewe pia ziko na magavana wake.
Okay.
Ukiangalia kama sasa serikali kuu unapata kwamba mawaziri ndio wanafutwa kazi, lakini bado wako huru, wanaendelea na miradi. Tuseme wako na miradi yao ya kibinafsi. Unaona mtu amefutwa kazi, lakini anajenga manyumba za ghorofa, ananunua mahelikopta, ananunua mandege, bado ananunua mashamba. Na tunajua tu zile ni zile zile pesa zetu zile, yule si mshahara. Na ukiangalia pia ukitupa macho pale pande ya kaunti, unaangalia magavana vile vile wao wako na miradi yao ya kibinafsi. Kwa mfano tuanze na huyu gavana wa Kiambu ambaye alitolewa mamlakani. Tukiangalia ile historia yake pale, unaona mpaka pesa wana ufujaji wa mali mpaka unaenda mpaka kwa familia. Mtoto anawekewa mamilioni ya pesa. Bibi vile vile. Singetaka ati sana kukaa ni kama naingilia familia, lakini unaona kama hata ile nidhamu mtu anapora nchi na anaifanya na familia sasa.
Yaani ile uoga imeisha, hata ile dhamira ya mtu kuwa na dhamira ambayo inamshtaki hakuna.
Hana utu ule mtu, hana utu.
Aha. Aha.
Pesa sasa ni kumega kila wakati na mwananchi anaumia, miradi haifanyiki, watu hawatosheleki, na paa unajiuliza huu ulafi una kikomo kweli?
Hiyo ni swali nzuri tunajiuliza, lakini kama ni kama kusema kwamba wakati katiba mpya tulipoipitisha ni kama Sambaza ufisadi kila mahali sasa, sababu kila kaunti ina gavana, ina mawaziri, wanafanya ile ile miradi ambayo inafanywa na serikali kuu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni kama kwamba tumesambaza kwa kila eneo huu ufisadi.
Ufisadi umefanywa ile kitu wanasema devolved corruption.
Ni corruption.
Lakini kwa niseme tu kwa ufupi tu niseme ile miradi, unajua sasa kama wanasema monkey see monkey do.
Mhm.
Yaani unatazama kama mtoto anamtazama mamake, akiona mamake anakoroga chai hivi, naye anakoroga chai vile vile.
Mhm.
Na ile serikali kuu haionyeshi njia ya kwamba kama wangeshika, angalau wangeshika hata kama ni waziri mmoja
Mhm.
ama PS mmoja,
Mhm.
then tungeona the same thing ikifanyika kwa county.
Mhm. Mhm.
Lakini kama leo nakutoa kwa ofisi yako, alafu kesho tunakuona unajenga manyumba mapya, ama kesho unasimama unasema tulikutoa kwa ofisi, alafu sasa kesho umesimama kiti cha ugavana na unachaguliwa, then tunajiuliza ni sisi wenyewe nini?
Mhm. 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 Na unachaguliwa. Aha. Yaani ni kama hata Wakenya wenyewe wamekubali ufisadi basi. Eh?
Mkenya, acha tuseme ya kwamba Mkenya hana haki pale na ni mnyonge kweli, anaona unaibiwa, lakini anashindwa huyu mtu ambaye aliiba, kama rais anamuunga mkono asimame ugavana, then mwananchi atafanya nini?
Mhm. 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 Mhm.
So hiyo yote mimi ningemwelekeza rais,
Mhm. Hiyo ni maanake ndio kwa kichwani pale.
mimi ningemwelekeza rais yende ndio kichwani pale,
Na vile Waamerika wanasema mambo yote, usukani wote na kila kitu iko kwa rais.
kila kitu yote iko kwa rais, na nimwangalie pia na mjumbe mdogo wake huyu naibu rais.
Aha. Mhm.
Niseme ya kwamba wakati mwingine unaweza ona kama rafiki yako anapotea.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ukiona kama amefuta mtu kazi na mlikuwa ofisini moja, wewe kama naibu rais ungeweza kufuata ule mtu, useme huyu mtu tusimwachie mpaka afanye nini, awekwe ndani.
Mhm. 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 Kamati. Lakini katiba ya Kenya, manake na wewe umetoka Kenya juzi, kwa hivyo unaweza kuelewa. Kikatiba ya Kenya, je, naibu wa rais ana uwezo wowote kweli wa kumwambia rais kitu kama hicho?
Mara kwa mara mimi ninge
Manake kama vile katiba inavyosema ni kwamba rais ni msaidizi, kama naibu wa rais ni msaidizi tu, hafanyi chochote bila kuagizwa na rais mwenyewe.
yes.
Sasa swali ni ibuka ni kweli tunaweza kulaumu mdogo wa rais na hali rais mwenyewe ndio kichwa, ndio kila kitu?
Tuseme hivi, kama yeye ni msaidizi wa rais, ni kama mfano nikwambie, tuseme hapa iko jumba kubwa na iko na mwenyewe, na afu huyu mwenyewe pia ako na tuseme bababu wake ama yule guard.
Mhm, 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 aha,
Mwizi aje,
mhm,
huyu mdosi aweze kufukuza ule mwizi amfikishe pengine nje ya mlango.
mhm, mhm, mhm,
Ingekuwa dhahiri zaidi huyu bawabu anamkimbiza mpaka kwa gate,
mhm, mhm, mhm.
na akimshikia hata karibu na gate anaangusha yeye, anafunga yeye.
Kweli? Mhm, mhm,
So ndio inakaa at least ile ni teamwork, unajua.
mhm, mhm, mhm,
Lakini tumekwambia tumekufuta kazi, alafu kesho yake tunakuona kwa campaign na naibu rais.
mhm, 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 mhm,
Tunasema hata huyu naibu rais ni kama pia
mhm,
anakiuka ile agizo ya rais kumfuta huyu kazi, anamuunga mkono namna gani?
mhm, mhm. Hebu toa mfano mmoja wa jambo kama hilo uliloliona.
Mimi ningesema na huyu Anne Waiguru.
Okay.
Tumemwona hata juzi amefanya ile maneno yake pale kwa seneti, amekimbizwa kwa sababu ya ule ufisadi walisema amefanya pale kaunti ya Kirinyaga.
Mhm. Okay.
Lakini tukirudi tu nyuma tu kidogo, unampata huyu Anne Waiguru pia alikuwa pale NYS.
Mhm. Okay.
Kama ile wa NYS ilifanya akafukuzwa, na ule mama ule mdogo alikuwa pale anaitwa Kabura, walikuwa naye, yeye akaumia kwa sababu ni mwananchi mdogo, huyo akaachwa huru.
Mhm. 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 Mhm.
Haya, ameachwa huru tena, amesimama kiti, ameenda amesimama kule Kirinyaga.
Mhm. Mhm.
Ikawa sasa makamu rais amekimbia pale akasema, na mtu huyu ni wetu, mtamuunga mkono, na akamlimbikizia maneno yote mpaka akamsindikiza hadi akashinda ile kiti.
Mhm. Mhm. Mhm.
So tunaona kwamba hii serikali wakati mwingine ni kama Wanachukua na mkono huu, wanarudisha na huu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mpaka tunashindwa, ai, sasa hii ni siasa, ni sarakasi, ni mchezo gani huu wanacheza?
Mhm. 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 Okay. Hilo jambo umesema ni la muhimu sana, kwamba inaonekana kwamba ni kama serikali yote imeoza kutoka juu, lakini pia lazima tuangalie pia mwananchi mwenyewe, maanake mambo hayo yote huwa kwa magazeti, huwa kwa matelevisheni, lakini bado wanaendelea wanamchagua yule yule mtu aliyemuita mwizi na kumfanya gavana.
Ndio.
Je, si hata wananchi wenyewe wale wapiga kura si pia wako na makosa kiasi chao?
Mwananchi pia ako na makosa yake.
Mhm,
Mwananchi pia ako na makosa yake.
mhm,
Lakini mwananchi hatuwezi mlaumu sana kama ule mwananchi bado anashindwa, leo jioni nitakula nini, watoto wangu nitawaandalia nini kesho, mtoto wangu atafukuzwa shule, atarudi nitalipa karo na nini, nyumba yangu sijalipa.
mhm, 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 mhm.
Sasa unapata mwananchi ako na mawazo mengi ana mawazo mengi.
Lakini hilo si lakini hayo ni kukatize kidogo, si hayo ndio angefanya awe steady zaidi kujaribu kupinga mwizi, manake huyu mwizi ukumbuke, yuwala pesa ambazo ni zake za kumwendeleza, lakini amezila. Sasa ukisema ako na mawazo hataki kulinda pesa yake, je, ni kusema kwamba labda anahitaji mafunzo, ile tunaita kwa kizungu civic education, ya kuweza kumuonyesha kwanza hizi pesa zilizwazo ni zake, sio za serikali. Yeye ni kodi, pesa zake za kodi. Si tungesema hivyo basi?
Tasema hivyo na niongeze, shida humpumbaza mtu.
Mhm, mhm,
Unapata shida, yani umekupata tabu, yani umepata tabu, yani mpaka kama nauli ya kutoka, tuseme mimi nimefanya pale Nairobi, unapata mtu anatoka pengine Embakasi, unataka kwenda mpaka Gikomba, unatembea, unatoka Dandora, mtu anatembea, nauli hauna, na hiyo ni jiji, ni mji wa mawe, shamba la mawe.
mhm, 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 mhm. Unatembea maana hata nauli hauna. Mhm, mhm, mhm,
Sasa unapata huyu mwananchi kama hiyo safari yote alichapa asubuhi, akachukua ile anafaa, akarudi hajala.
mhm, mhm. Bila kula. Mhm, mhm.
Sasa ule mtu alafu mwambie tuzungumze siasa.
Yani hawezi kabisa, atafanya kile ambacho anachoambiwa.
Atafanya tu yenye anaambiwa. In fact atakuwa wa kwanza kupiga kura amalize.
Mhm, mhm,
Kwanza kupiga kura kwake inakuwa ni kazi.
mhm,
Mara huyu anamwambia hivi, jirani yake anaogopa ni mkabila, atamwambia vile.
mhm, mhm,
So huyu mwananchi anaona tu, si nipige tu kura nimalize.
mhm, mhm.
Acha niseme tu kura kwa mwananchi mdogo.
Na pia nahongwa na kitu kidogo. Mhm, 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 mhm,
It's a painful process. It's a really painful process. Na mwananchi anaumia kusema ukweli.
mhm,
Nimekaa pale tuseme hata pale Gikomba nilikuwa nafanya pale, unapata watu wako na kazi ngumu sana, pengine anainua chuma ama huko kwa mijengo, kazi ngumu kabisa.
mhm, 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 mhm,
Kweli atapata lishe yake hiyo siku, lakini hata ile uchovu ile mtu ako naye, sababu pale kazi ni ya kinyama, ni ya kinyama kweli.
mhm, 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 mhm,
Mtu hata hana ile tuseme insurance ile NHIF.
mhm. Akiwa mgonjwa.
Umerushiwa chuma, umegongwa, umekuwa mgonjwa, kama hujatokea kazi siku hiyo hujalipwa.
Mhm, mhm, mhm,
Sasa ule mwananchi ukimlimbikizia maneno amwambie fikiria mbunge wako, fikiria gavana wako, inakuwa shida.
mhm, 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 mhm,
Na hawa ambao tumepeleka pale bunge, magavana, rais, hawarahisishi maisha ya mwananchi, hawataki, kama kwamba hawataki mwananchi ainuke kimawazo.
mhm, mhm. Yaani kwao wangelipenda watu wakae hivyo, maanake wakiwa hivyo wamepumbaa,
Wangetaka watu wakae pale. Umepumbaa. Yes.
hawezi fikiria kuliko yani mambo ambayo unastahili kufikiria, maanake umaskini kama unavyosema unaweza kukukumba hata akili.
Hawezi fikiria. Utafikiria nini umaskini? Utakupumbaza mpaka akili.
Aha.
In fact, utapata hata kama sasa kuna watu wengi wamesoma mpaka university graduate, lakini hata vile mtu wakati mwingine anazungumza, wewe wewe ulienda skuli bana.
Mhm. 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 Aha.
So wakati mwingine unashindwa, sababu gani?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni shida.
Mhm. Mhm.
Shida inafanya mtu ambaye pia amekuwa masters, hata wengine ni professor, Lakini unaona mtu bado ni mkabila, na tungedhani masomo yako
Inawapumbaza. Aha. Mhm. Ingekusaidia, ingekutoa katika haya mambo.
Ingekutoa haya aibu nini. And then how come? You know? So hii maneno yote wakati mwingine wacha niseme serikali kuu na ndogo,
Hebu tupe dawa vile unavyofikiria inaweza kuwa ni dawa kulingana na maoni, maanake katika hiki kipindi cha Jicho la Nje sisi sana sana hutoa maoni. Maanake wewe sio expert, mimi sio expert, lakini ni mawazo na maoni yetu ambayo tunayaona ikiendelea. Hebu tupatie maoni yako, unafikiria jawabu ya huu ufisadi nini? Maanake umesema rais mwenyewe ni kama anahusika ama kama hahusiki hajali. Hatutaki kumlimbikiza tuseme yuahusika, lakini tunasema kwamba kama hata hahusiki hajali.
Ndio.
Hebu tuambie kulingana na mawazo yako wewe, unafikiria jawabu ya kushindana na ufisadi ni nini?
Mimi jawabu ya kwanza ingekuwa, ningemwambia rais kwanza mahakama awapatie pesa yao, ndio kwanza wafungue pale Maraga afanye kazi, na wale watu ambao majaji ambao wako aweze kuajiri wale majaji wengi. Kuna watu wanaumia sababu kesi zao zingine ni za miaka 30 hazijawahi kuisha. You know, ni is very sad. Ni kitu inahuzunisha sana. Ni miaka 10. Ni kwa mfano mimi nimeenda pale Makadara, wakati mwingine nilikuwa na shida ya traffic. Sasa kesi yangu ilianza March. Kesi yangu ilikuwa inakamilika December ya traffic.
Ya traffic.
Na ni kwa sababu askari mmoja aliniambia, "Oh, wewe ni ulikuwa unafanya careless." Lakini matatu ilikuwa imeniingia ingenigonga, mi nikaondokea nikafungia gari zilikuwa zinaja pande yangu. So nikangoja mpaka matatu ipite basi, sababu ilikuwa basi kubwa, wale wa Dandora wanajua zile pinpoint. Sasa nilikuwa pale Jogoo Road nikangoja basi ikapita, nikaomba njia, mwenye alikuwa nyuma yangu hakunipa, nikangoja nikafungia magari yengine mpaka ule dereva alikubali nipite, akanipa nafasi nikaingia. Sasa askari alinishikia huko mbele, nilikuona umefungia magari. Nikamuuliza, na ile basi uliona?
Uliiona hiyo? Eh. Maanake kile unatafuta ni pesa tu, muhonge.
Akaniambia ni pesa tu.
Eh.
Akaniambia sasa hata tunajibizana. Akaingia yeye na askari mwingine nyuma, mimi huyo Makadara, nikawekwa gari yangu nikaweka kando, nikamwambia sasa niandikie cash bail kwa sababu nilikuwa niandikie siku tarehe ya koti nitaenda. Akaniambia sisi hatuwezi kungoja. Nikaweka kwa gari nyingine mbio Makadara, nikakaa pale kutoka saa 2 mpaka jioni 5. Na mimi nikaambiwa, nikasema I'm not guilty. Nikaambiwa basi tafuta badala kwa sababu askari alikuwa ameniitisha 5,000 cash bail. Sina. Na jaji akaniambia sasa faini yako ni 10,000 lakini bail ni 15,000 kwa sababu umekataa mashtaka. So ilibidi ndugu yangu atafute pesa huko, akakopa akakopa akakopa, sababu hiyo tulikuwa na shida, mimi nilikuwa mwanabiashara mdogo, akapata, nikatoka kwa jela saa 11, nimesimama pale kutoka saa 2 mpaka saa 11 jioni
Kwa kesi ya traffic.
kwa kesi tu ya traffic 15,000.
Na ukilinganisha na hapa, hapa kuna mtu kweli anza kufungiwa sababu ya kesi ya traffic hapa?
Huwezi fungiwa, andikiwa vizuri,
Unaandikiwa, unakuja siku nyingine, sio?
unaenda siku nyingine, ama kama ni kweli ulikuwa kwa makosa, anwani, jina yako, anwani yako iwekwe pale, unaona. So ni ile process ilikuwa ndefu kutoka mwezi wa tatu ikaenda mpaka Disemba. Disemba ndio niliachiliwa, niliambiwa sasa nienda nyumbani hiyo jioni, lakini jaji sasa, askari yule alinishtaki hakuja.
Kesi ah.
Nikaenda mara ya kwanza Agosti, hakuja. Nikaenda mpaka Disemba, nikaambia yuaona sasa huyu askari ananipotezea muda. Jaji akasema haya basi, na mwenye alikuwekea dhamana mwambie afanye nini, akujie. So ilikuwa muda mrefu, lakini
Okay, kwa hivyo kile unasema, kile nasikia ukisema kwamba tu kama kuna jawabu itapatikana ni huduma zirahisishwe kupata
yes, za sana sana pale kotini,
kotini, mahakamani, hata sio mahakamani, kila mahali.
kila mahali.
Manake mtu hutoa hongo na ufisadi unaikithiri kwa sababu anajua na amefungiwa kupata kile kitu alikuwa anataka mwenyewe.
Yes.
Kwa hivyo inabidi ahonge ili, kwa hivyo kurahisisha huduma.
Tunarahisisha huduma.
Na si nilifikiria walisema kwamba Huduma Center zimefunguliwa zinaleta Huduma karibu.
Sasa ile huduma ile unajua ile si huduma ya kotini.
Oh, ni tofauti.
Ni tofauti. Na ule kuna jaji alitoka mstaafu, Mutunga, alifanya ile ya traffic, akajaribu kurahisisha, lakini hawajaweza kuendelea zaidi ya hapo. Pengine ile fedha hawajawekewa ama
Ama labda wao wanaleta vizingiti ama vikwazo, ili sababu ikifanywa rahisi ufisadi utaisha. Na unajua huo ufisadi pia unanufaisha watu wengine wa chini.
Wacha tuseme ya kwamba ndio maana tunasema, unasikia nikisema
Sababu wale makarani wanafanya kazi kotini na wengine wanafanya police station, si lazima wanakula hizo pesa.
Sasa unajua ukieffect, tuseme kwa mfano Maraga anasema hana pesa, hana pesa, angalikuwa na ile bajeti, alafu sasa ile mashida iendelee, unajua itakuwa rahisi kumwambia Maraga, pesa tulikupa, what is not happening, ni nini, mbona unashindwa na kazi ama ni nini? Bajeti tulikupa. Hapo sasa unapata sasa wataweza kuuliza maswali yale magumu, lakini tukisema hajakuwa na pesa kwa muda, ameanza kufunga makoti zingine ya kwa Malindi, anafunga koti Nyeri, anafunga koti sehemu nyingine, hao wote akifunga kila koti anapofunga, unajua kila kesi imeongezwa miaka 2 ama miaka 3.
Kwa hiyo process ama nini zinakuwa ndefu sana, inaleta mambo kwa kuingia ufisadi.
Inakuwa ndefu sana, inaumiza sana.
Asante sana Alex. Mtazamaji, hilo ndilo ambalo tungelipenda uzingatie kusikia kwamba ufisadi unazidi kukithiri Kenya. Sana sana ni kwa sababu ya kuwekewa mifumo mirefu sana ya kupata kile kitu mwananchi anachokitaka. Nashukuru Alex sababu alikuja kutoka Kenya juzi, kwa hivyo anaelewa kile anachokisema. Mimi niko hapa katika ufuo wa Lake Erie katika jiji linaloitwa Simcoe. Jina langu ni Kamau Kamau. Ningelipenda kukuambia kwamba tupe maoni yako, tupe mashauri yako, tupe mawaidha yako, manake wewe ndio lengo letu, manake usipo sisi hatupo. Karibu sana.